Ni siku ya maadhimisho ya utoaji damu ulimwenguni chini ya kauli mbiu toa damu kuendeleza mapigo ya ulimwengu, ambapo siku hii imelenga kutoa hamasisho kwa watu ili wajitokeze kutoa damu kwa hiari na kuokoa maisha ya wagonjwa waliopungukiwa na damu na walio hatarini kupoteza maisha kwa kukosa damu.
Na leo nimekuja kudonate damu ya minajili ya kusaidia watu wengine kwenye community wenye maybe wako na deficiency ya damu, na juu niko na surplus blood pia inaweza wasaidia. Yeah, maybe accidents or stuff, so wanaweza saidiwa pia.
Kila mwaka zaidi ya wanawake 100,000 barani Afrika hufariki baada ya kuvuja damu wakati wa kujifungua, huku wengi wakifariki kwa kukosa damu.
Ningependa kuambia wanawake sisi ndio we are the caregivers. So tunaona watoto wetu wakifariki, waume zetu wakifariki, ndugu zetu wakifariki, wazazi wetu wakifariki. Kwa hivyo sisi tunafaa tuwe na hiyo moyo ya kuweza kutoa damu, kwa sababu mimi kila mara wanasema machozi hayawezi kusaidia mgonjwa, lakini damu itamsaidia mgonjwa.
Utoaji wa damu unasaidia kuokoa maisha ya mamilioni ya watu kila mwaka, kwani wagonjwa wanaougua na kuhatarisha maisha huokolewa na damu ambazo zipo katika benki ya kutunza damu, hasa wale wagonjwa wa dharura waliopata ajali.
Na sana sana kama kukiwa na ajali ya barabarani ambaye mtu amevunjika ama anavuja damu, unapata kuwa yule mgonjwa atatakana aongezewe damu. Shida ile tuko nao kubwa sana ni ukienda katika mahospitali unaambiwa damu hamna. Na saa ile mgonjwa anataka damu, aongezewe damu, ni lazima aongezewe damu.
Awali kulikuwa na madai kuwa damu inayokusanywa bure kutoka kwa Wakenya imekuwa ikiuzwa nchini Somalia na kuwafanya Wakenya wengi kususia zoezi la kutoa damu. Hata hivyo, Wizara ya Afya nchini Kenya ilifanya mabadiliko katika usimamizi wa hifadhi ya damu nchini Kenya.
Sasa hivi tunajaribu kuangalia vile tutatumia teknolojia tuweze kuwa tuna track damu. Kwa hivyo vile sasa tunafanya ni kwamba kila siku tunaangalia sisi katika huduma ya damu tunaangalia how much has been received, yani ni donations ni ngapi, na hizo donations tunasema basi issues ni ngapi, ndio kila siku tunajua stock take yetu. Lakini hiyo ni phase 1 kwa mtandao ambao tunataka kudeploy ile tunaita vein to vein, tuweze kuwa tunaweza kutrack mfuko wa damu kiteknolojia kutoka mahali unaingizwa damu ule amepeana mpaka mahali ule transfusion itafanyiwa.
Nchi nyingi zinakumbana na tatizo la upungufu wa damu katika benki za damu na tatizo la kupata damu safi na salama, huku watu wakihimizwa kuwa kuna haja ya watu kutambua umuhimu wa kuchangia damu safi na salama kwa ajili ya watu wengine waliopo mahospitalini wanaoteseka na tatizo la upungufu wa damu mwilini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.